Kusanya, kusanya, polepole tu, kusanya, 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 polepole tu, kusanya, kusanya, polepole, kusanya, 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 roho ya uharibifu kusanya, kusanya roho ya kuharibu mimba, kusanya uso wako, kusanya majini zote, kusanya kwa kuwa akili zake ziachiliwe, aanze kufikiria kwenda kazi. Mliochukua nywele yake, hiyo nywele iachiliwe. Roho ya kuumwa na kichwa itoke, toeka roho ya kuumwa na kichwa, roho ya kuumwa na kichwa, achilia sura yake. Mlioharibu sura yake, mukageuza sura yake.
Pastor kuingia akaomba, kuomba tu alimshika hivi na akaamka, juu shingo haikuwa na nini hivi. Akaamka tu saa hii akasema, "Ha? Pastor, sisikii tena." Na akawa ni hivyo ni hivyo ni hivyo ni hivyo na akapona.
Bado interview.
Madam, habari yako? Bwana Yesu atukuzwe.
Ndio. Amen.
Wewe ni mshirika wa kanisa gani?
Mi ni mshirika wa
Shalom Kingdom Seeker Athi River.
Shalom Kingdom Seeker Athi River.
Unaitwa nani?
Naitwa Nelly.
Leo naona umekuja kubatizwa. Umepokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako?
Kabisa.
Na nimeona kuwa umeshikiliwa karibu uzame kwa maji. Kwa nini? Dhambi ziko mingi ama ni wasiwasi?
Si dhambi, labda ni maji.
Ama umeshtuka? Ama umeshtuka?
Labda ni maji.
So unapenda Yesu.
Ndio.
Nashukuru sana kuwa cameraman wenu. Mimi ndio cameraman wenu. Nimekuwa nawachukua. Na Roho amenituma, Roho wa Mungu nikuje niwaulize maswali.
Umefanya vyema.
Na mwenzenu ndio huyu.
Umefanya vizuri.
Ni wenye wamebatizwa kidogo, at least pia niwaulize maswali. Kuna neno moja nataka kunena na watu wanakuwatch sasa, wanakutazama sasa hivi.
Sina neno, nimepokea ujumbe, nimekuwa kiumbe kipya.
Umekuwa kiumbe kipya. Asante sana.
Amen.
Okay. Na kama una watch channel ya Apostle Elisha Eboso, Apostle Elisha Eboso, make sure umesubscribe. Na habari yako, Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Joanna Mbeta.
Naona umebatizwa.
Ndio nimebatizwa.
Umepokea Yesu.
Nimempokea Yesu Mnazareti.
Yesu Mnazareti.
Yeah.
Na naona umebatizwa kwa swimming pool. Si ndio? Kuna neno moja umeona wewe? Apostle alikuja na maji ambayo iko na chupa ya uhai ametoa Athi River. Hukuona?
Niliona.
Umeona chupa? Si unichukulie chupa ama achana nayo. Nimechukua video ya chupa. So, alikuwa mbona pastor alianza kuweka maji yenye kuna uhai kwa swimming pool?
Kutakasa maji ambayo tunaenda kutumia ili kama kuna kitu ambacho si kisafi kisituingie. Kwa hivyo maji ili ikatakasika ili tupate kibali katika ubatizo huu. Yeah.
Sawa, nashukuru sana. Nashiriki kanisa Shalom Kingdom Seeker, na wale wanatuwatch saizi, unaweza waambia nini?
Naweza waambia wakaribu, wakaribu tena sana, kwa sababu apostle teachings zake si za kawaida. Ni anafichua mambo za mbingu ambazo ziko ndani. Sasa ukifuatilia mafundisho yake kuna kufunguliwa kwa hali ya juu sana, ambao sasa utakuta kanisa nyingi hazifunzi neno. Neno ndio msingi ya kanisa. Kwa hivyo ninaweza wahimiza waje wasikie hii neno na wapate kubarikiwa nasi na pia wakuwe transformed. Yeah.
Amen. No, so mimi ni wenu JOHNCENA Silver. Ninja. Mane, Ninja. Huyu ni sekretari wetu ambaye ni majina sasa waambie unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Wycliffe Okondo. Ya, nimebatizwa, nimempokea Yesu ni Bwana.
Yesu ni mwokozi wa maisha yako.
Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu.
Na nimeona mmeanza na apostle kufinya maji ndani yenye kuna uhai kwa swimming pool ambaye mmeogopa kwenda kwa mamba.
Ya, ile mto River iko na mamba, so ku avoid hao wanyama tunachukua tu ile maji, tunakuja tunaitakasa yenye iko na uhai, tunaitakasa inakuwa na uhai, alafu tunaongeza kwa swimming pool.
Athi River. Kuna uhai.
So ukishaongeza kwa swimming pool, sasa maji inakuwa ni ile iko na uhai, imetakasika.
Imetakazwa, imetakazika. Na kuna watu wanatuhoji saizi wanataka kujua kanisa iko wapi, labda wanataka kuja kwa kanisa yetu kushiriki na sisi ama kutembea ama kuja kuombea. Unaweza waambia nini?
Wale ambao wangependa kushiriki na sisi, tuko Athi River. Ukifika Athi River Primary uliza tu Zillion Plaza. Zillion Plaza, ukifika Zillion Plaza uliza tu Newell School. Newell School, tuko hapo ndani ya Newell School.
Sawa, nashukuru sana.
Asante.
Asante.
Na mwingine ndio huyu, habari yako? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Unaitwa nani?
Naitwa Roda.
Roda, songea karibu kidogo. Unaitwa Roda. Na naona umebatizwa pia, mmoja wao kwa wenye wamebatizwa, umekuwa mmoja wao.
Nimekuwa mmoja wao.
Umepokea Yesu, umempenda Yesu.
Nimepokea.
Na naona karibu unaanguka, unaamuka, unashika mkono unaenda, tena unaanguka.
Nampenda. Ni roho wa Mungu.
Roho wa Mungu ameingia ndani yako. Na umeshiriki kwa hiyo kanisa muda gani?
Kama hii ni Sunday ya like one month.
Kwa hiyo kanisa muda gani? One month. Juu sasa tumeanza one month. Sasa ni kanisa ni wiki ya 4.
Hizo
Kanisa imeanza ni wiki ya 4. Hii ni Shalom Kingdom Seeker, Shalom Kingdom Seeker. Yes. So unaweza ambia washirika wengine wanataka kuja kushiriki na sisi nini?
Nawakaribisha wakuje tukamsifu Yesu kwa maana huko tunapata uponyaji. Mungu ametutendea makuu, tumeona akiwa pamoja na sisi. Amesimama pamoja na sisi.
Asante sana. Asante sana. Nashukuru Mungu akubariki sana na akuzidishie na kuongezee zaidi.
Amen. Amen. Amen.
Asante. Ni mimi wenu JOHNCENA Silver na natangaza kutoka channel ya Apostle Elisha Eboso, ambayo kanisa ambayo amefungua mpya iko sehemu za Athi River, Embakasi, karibu na Athi River Primary School. Mimi nasemanga kawaida yetu ni kama kawaida. Nawapenda sana, Mungu awabariki sana.